Ijumaa nyingine nzuri kabisa leo ikiwa ni siku ya tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2020. Karibu sana katika The Blackachair, show ambayo inakujia kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa kama hii ya leo. Naitwa Frederick Bundala Skywalker na mengi ambayo nimekukusanyia ambayo bila shaka utaenjoy na utakuwa nami hadi mwisho. Tuanze na kule South Africa. Tunafahamu kwamba wako katika lockdown, wamejifungia ndani kutokana na amri iliyotolewa, na miongoni mwa watu ambao wameathirika na hiki ama ni wote, akiwemo Zari the Boss Lady ambaye hivi karibuni amezua gumzo mtandaoni kutokana na ukaribu alionao na mwimbaji chipukizi ambaye anakuja juu sana, anaitwa Grenade. Amekuwa naye karibu kiasi ambacho baadhi ya watu wakawa wanazusha kwamba huenda huyu akawa ni mtu ambaye wako naye karibu zaidi ya urafiki ama na mtu na mdogo wake, kwa sababu kwa umri ukiangalia na Grenade inaonekana ni watu ambao wamezidiana umri kwa kiasi kikubwa sana. Na Zari the Boss Lady alipokwenda Kampala ama Uganda kwao kusalimia, alikutana na Grenade, wakapiga picha, wakarekodi kipande cha video wakiwa karibu sana, na maneno yakaanzia hapo. Na tangu hapo Zari the Boss Lady amekuwa akipost video zikimuonesha akisikiliza nyimbo za msanii huyu. Hiyo imemfanya msanii huyu Grenade kuweza kuchukua advantage, kutumia fursa hii ambayo ameipata ya ukaribu huu ambao amepewa na Zari the Boss Lady, ambaye inaonekana kwamba ni mtu anayependa nyimbo zake, na ameachia wimbo uitwao Zarina ambao amemwimbia Zari the Boss Lady. Katika wimbo huo anasikika akisema, I don't want you to say no to me because love really pains, kwamba sitaki useme hapana kwangu kwa sababu mapenzi yanauma. Let me reach by myself, I will not send anyone, kwamba acha nikufuate mwenyewe, sitamtuma mtu. Loving nobody but you my Zari, hamna mwingine nitakayempenda zaidi yako Zari wangu. I also have blood, I'm not a metal, kwamba mimi pia nina damu, sio chuma. I wish you could go far, girl, you are good, but I wish we could go far, kwamba natamani twende mbali zaidi, wewe ni mzuri, yani wewe ni mtu safi, natamani tungeenda mbali zaidi. Hayo ni mashairi ambayo yanapatikana katika wimbo Zarina wa Grenade. Kwa hiyo Zari amekuwa akipost nyimbo mbalimbali za msanii huyu akiwa ana enjoy na ni nini, akiwa anaenda kazini, akirudi, akiwa anafanya mazoezi. Kwa mfano Alhamisi hii alikuwa gym akipasha gym ya nyumbani kutokana na hiyo lockdown, anasikiliza nyimbo za Grenade na anamtag na ni nini, unaona eh? Na amekuwa kwa kweli yuko naye karibu sana. Ukiangalia katika post nyingi za Grenade, nenda Instagram utakutana na comments nyingi sana za Zari. Kuna video ambayo inamuonesha msanii huyu akiwa anashuka kutoka katika private jet, alafu chini kuna bodyguards kama vile ambavyo tunaonaga akina Harmonize, akina Diamond, akina Rayvanny na mabodyguard wao, japo yeye ni mmoja lakini mbwembwe kama zote hizo. Anashuka kijana anaangalia huku na kule, alafu katika sehemu ya comments Zari the Boss Lady akawa ameweka love mbili, yani unajua zile, alafu kijana akamjibu vile vile love. Kwa hiyo mambo yamekwenda sana kiukweli katika hii story ambayo sasa hivi inazungumzwa, Zari the Boss Lady pamoja na huyu kijana. Lakini amekanusha pia hivi karibuni baada ya Grenade kuwa amecomment katika picha yake akisema, I think you are the most beautiful girl in the world, kwamba anamwambia Zari, nahisi wewe ni mwanamke mrembo zaidi kuliko wote duniani. Comment ya kijana ikawa imepata replies kibao. Miongoni mwao ni mtu ambaye alisema kwamba ali-insinuate ama alionyesha kwamba Zari na msanii huyu ni wapenzi, na Zari the Boss Lady akawa amemjibu akisema, Last I checked, I don't see where I wrote that I'm dating him or he is dating me. Come slow with your assumptions. Kwamba mara ya mwisho nimeangalia hakuna sehemu ambayo nimeandika kwamba nipo naye kimahusiano ama yuko nami kimahusiano. Njoo taratibu na mawazo yako na mtazamo yako. Kwa hiyo amekanusha hivyo, lakini kiukweli ukaribu wa watu wawili upo zaidi, na ni kijana mdogo sana. Sidhani kwa kweli kama Zari the Boss Lady anaweza kawa na uhusiano na mtu kama huyu, na yeye inaonekana kama ni mtu ambaye anataka kumboost fulani hivi, kumpa nguvu at least kwa kile ambacho nakiona, na it's working kwa sababu bwana mdogo anapitia humo humo katika hii kiki ambayo anapewa na Zari the Boss Lady, kwa sababu ni kiki ya kubwa. Imagine followers alionao, kila siku anampost, anajirekodi akienjoy wimbo wake, ana comment kwenye page yake na ni nini.
Anamsaidia sana kiukweli, na kupitia yeye watu wengi wameweza kumfahamu. Lakini kile ambacho kinazungumza zaidi kuhusiana na msanii huyu ni kwamba tabia yake imempa skendo na wakati mwingine imemkosesha mpaka record deal. Kuna taarifa kwamba aliwahi kukosa record deal kubwa kutokana na kuwa na shutuma kwamba ana mambo fulani hivi ya kike, kama unavyomuona hivi. Ni mtu fulani anaonekana kama ana tabia fulani za kike. So hiyo wengi wakawa wanafikiria kwamba pengine sio riziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo imemfanya pia baadhi ya watu wasi associate naye sana, ama baadhi ya watu wasifanye naye kazi kutokana na hicho. Na ukimwangalia muonekano wake ni mtu ambaye anaweka bleach kwenye kichwa, ni mtu ambaye ana sense ya fashion kubwa sana na vitu kama hivyo. Na kwa kweli Zari the Boss Lady ameweza kumsaidia kufika hapo alipo. Na hiyo inakuwa ina raise maswali mengi sasa hivi pia kuhusiana na status alionayo Zari. King Bae yuko wapi? Of course tunafahamu ndoa kama hiyo haipo kutokana na mambo yanayoendelea. Na hii ni baada ya hivi karibuni pia kumtambulisha mwanaume ambaye ni maarufu sana katika tamthilia nchini Afrika Kusini aitwaye Cedric Fourie. Na yeye wakawa wamejipostia picha kadhaa, kuna video ambayo ilimuonesha wakibusiana na vitu kama hivyo. Lakini baadaye, baada ya Bongo kumshambulia sana ama kwenda katika page ya Cedric kumwambia mambo mbalimbali, akawa amewaambia kwamba tafadhali naomba msimsumbue Cedric kwa sababu sio target yenu, target yenu ni mimi, kwa hiyo nawaombeni muachane naye. Kuanzia hapo hatujaona tena, hatujasikia tena kuhusiana na story ya Cedric pamoja na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo status yake kiukweli bado haieleweki eleweki. Turejee hapa nyumbani Tanzania, na kama ambavyo unafahamu ama kama unavyokumbuka, ilikuwa ni Oktoba mwaka jana ambapo Irene Uwoya alizindua reality TV show yake ambayo aliipa jina la I Am Every Woman, Hail to the Queen, ambapo uzinduzi wenyewe ulifana sana. Na kabla ya hapo kulikuwa kuna story nyingi sana za hapa na pale. Kuna picha zilisambaa mtandaoni zikimuonesha kama anafunga ndoa hivi na jamaa ambaye ni Mhispania ambaye ni wa huko Arusha. Story ilikuwa kubwa sana hii, unakumbuka bila shaka. Alafu usiku watu wakawa wanasema oh, Irene anafunga ndoa na nini nini, lakini kaja kugundulika kwamba alikuwa anafanya uzinduzi wa reality TV show yake ambayo ndio hiyo inaitwa I Am Every Woman. Lakini mpaka sasa mwezi wa 10, mwezi wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, miezi zaidi ya mitano hadi sasa kimya. Hiyo reality TV show inaruka wapi sijui ni nini. Kwa hiyo inaonekana ni kwamba ni kama vile mtu anavyozindua jiwe la msingi wakati ujenzi haujaanza. Nadhani ndicho alichokifanya Irene Uwoya, kwa sababu nadhani angetuonesha tatiza na vitu hivyo ambavyo tunategemea tunaviona katika reality TV show. Lakini sasa huenda mambo yameanza kuiva kwa sababu Alhamisi hii ameshare video inayomuonesha mtoto wake Krish akicheza gitaa, na inaonekana anaelekea kuwa mchezaji mzuri wa gitaa kwa sababu nasikia melody, nasikia ladha pale katika vidole vyake vinavyochezea gitaa lake. Yupo sebuleni anapiga gitaa, alafu katika hiyo video Irene Uwoya ameandika, tuna test mitambo, kwa mengi na zaidi kunihusu nifuate YouTube kwa kutumia linki kwa bio yangu, subscribe channel yangu kisha utapata kuona mengi sana. Kwa hiyo amefungua akaunti yake ya YouTube ambayo kama unavyoiona hapa inaitwa hivyo hivyo Irene Uwoya. Ina subscribers wachache kwa sababu so far hamna content yoyote, lakini naamini kwamba huku ndiko ambako labda hiyo reality TV show yake atakuwa anaiweka, na pengine ana material tayari ama ana vipindi tayari bado tu kuviweka, lakini kasi ya watu kusubscribe kwenye channel hii ni ndogo, na hii ni kwa sababu hivi karibuni akaunti yake ya Instagram imepata mushkeli kidogo. Alikuwa na followers milioni 4,500,000, na hiyo ni akaunti ambayo huenda imekuwa hacked ama imechukuliwa na mtu mwingine, so hana access nayo, na hiyo imemfanya afungue akaunti nyingine ya Instagram ambayo inaitwa Irene Uwoya 8_backup. Kwa hiyo ni backup ya akaunti yake ambayo hii backup ina kama followers 60,000. Kwa hiyo ndio maana ujumbe huu wa watu kusubscribe kwenye channel yake unachelewa kuwafikia watu wengi. I hope kama angekuwa anamiliki bado hii akaunti yake kubwa ya followers milioni 4,500,000 ingekuwa rahisi sana watu kusubscribe kwenye channel yake, lakini kama atakuwa na content nzuri, bila shaka subscribers watakuwa wengi katika channel yake ya YouTube.
Tupo bado, hii ni The Black Chair, anaitwa Frederick Bundala. Asante kwa kuwa nami hadi sasa. Wema Sepetu, kama ambavyo tulisema katika stori za hapa SNS, ana kipindi cha mapishi ambacho kinaitwa Cook with Wema Sepetu, yani pika na Wema Sepetu. Na katika episode ya kwanza alipika na Dully Sykes. Hivi ni vipindi ambavyo unaviona tu kwenye app yake, ambapo unachotakiwa kufanya ni kuwa download app hiyo, then unakuwa unalipia kwa either wiki, mwezi, miezi mitatu, miezi sita hadi mwaka mmoja. Gharama inatofautiana na muda ambao unataka kusubscribe. Kwa hiyo wale ambao wamesubscribe wanaweza kuona vipindi hivi. Sasa wiki hii ana kipindi kingine ambapo amepika na Lina. Kwa hiyo kilichopo sasa ni kwamba katika show iliyopita baadhi ya watu walimcriticize, walimkosoa kwamba kwa nini unapika huku nywele zinaning'inia, sijui ni nini, kama sio kitu cha usafi hivi jikoni. So ameweza kuaddress hiyo kwa kuweka picha hii akiwa jikoni, ambayo ndio hii aliyopika na Lina, na kuandika, halafu nimesahau kuhusu kufunika nywele, jamani mtanisamehe, maana hata nikiwa napikia ndugu jamaa na rafiki sifunikagi nywele, my loves. Je, wewe unafunikaga nywele ukiwa home? Like I said, it's a fun show. Tukimaliza tunakula wenyewe na watu wanaotuzunguka. Tukila nywele zetu wenyewe sio mbaya. After all, I'm not a professional chef. Mtu nimedamshi hivyo uende ukanitie na mkofia jamani. Hapana wapenzi wangu, nitashindwa. Kwa hiyo amewaeleza hivyo kwamba anapokuwa anapika haina haja ya kujifunika nywele. I think ameuliza swali zuri sana, kwa sababu wanaomkosoa hivi ni kina dada. Yaani kina dada jamani, mnapokuwa mnapika chakula, kwa hiyo lazima mfunike nywele. Yaani huo ndicho huwa mnafanya. Baby Sky ni mpishi pia na yeye hapa anasema angependa kuwajibieni nyie ambao mnasikiliza hapa. Kweli ni tatizo, mtu amependeza, ametengeneza nywele zake, kwani kupika lazima ajifunike?
Kwa nini nywele huwa zinashika moto haraka sana? Kwa sababu tunatumia mafuta na ni nyepesi kushika moto, na pia nywele huwa zinaruka. Yaani ukiwa unapika, kuna mamangu anasema uwaga kuna mvutano fulani, kuna kasumaku fulani hivi baina ya chakula unachopika na nywele. Kwa hiyo ndo maana mara nyingine unaweza ukapakuliwa chakula au mboga ukakuta labda kuna nywele au kuna nini, ni kwa sababu nywele huwa zina yani hivyo, yani from nowhere tu unashangaa kuna nywele, unajiuliza imefikafikaje kwenye chakula. Ni kwa sababu kuna mvuto fulani, unajua moto ule jiko, kwa mfano ukisogeza kichwa nywele zinaanza kushika moto haraka, kwa sababu mafuta nini, vitu tunavyotumia hivyo kwa usafi. Na kama umeamua kupika na unataka kuonekana, na hata kama tu ukiwa unapika nyumbani, ni vizuri ukafunga kitambaa kichwani. Unaona vile vitambaa vile unafunga nywele zako kitambaa kichwani ili kuepuka tu nywele. Sio kwamba tu yani kwamba sio usafi ama nini, hapana. Mashef wanavaa kofia kichwani au unakuta mama ntilie wanafunga vitambaa kichwani wakiwa wanapika, ni kwa sababu wanaepuka nywele kurukia kwenye chakula. Na mtu akiona nywele kwenye chakula, hivyo wewe ukiona nywele kwenye chakula utakipenda hicho chakula?
Of course appetite itakata, lakini swali ni kwamba hizi nywele ambazo zinazungumziwa ni hizi wigi ama weaving na nini.
Sasa artificial hizo wigs.
Kwa mfano mtu umesuka twende kilioni, na yenyewe pia unatakiwa ujifunge. Maana mimi naona kina mama nyumbani wanapika akiwa na nywele za kawaida, kasuka mabutu na nini, na yenyewe mpaka uvae kofia.
Lakini
Mbona mna complicate maisha yenyewe wanawake wa siku hizi?
sio kucomplicate maisha. Yaani tunaangalia bibi wa mama wa vijijini, mbona wanafunga? Usitake kuniambia eti hakuna wanafungaga. Most of them unakuta wana malemba kichwani.
Yaani sikumbuki kama hiyo ilikuwa ni principle kwamba nikimwona dada yangu, mama yangu anapika jikoni lazima kajifunga.
Sio principle. Sio principle. No, sio principle, lakini tuongee kwa ule tunasema usafi. Wanafunga nywele vichwa vyao kwa vitambaa ama kuvaa kofia ili kuepuka nywele kuonekana kwenye chakula. Maana unaweza ukawa unafanya unazitengeneza vizuri, jasho linakutoka, unaziweka vizuri ubane, tuseme ni uchafu, lakini ni kila mtu na maamuzi yake. Kama wewe umeamua kupika na nywele una wigi kichwani alafu na joto hili.
Wema anasema hapa kwamba tukimaliza tunakula wenyewe na watu wanaotuzunguka, tukila nywele zetu wenyewe sio mbaya.
Okay, ndo maana nikasemaje ni uamuzi wa mtu, lakini Kwa mimi ninashauri hata kama umevaa wig, umesuka nywele za kawaida, funga kitambaa chako kichwani kama hauna kofia. Kama una kofia, vaa kofia zile za kishefu, inakuwa vizuri zaidi, inapendeza na ni usafi zaidi na unakuwa professional cook.
Haya, maoni hayo ya Baby Sky ambaye of course naye pia ana show yake ya Pika na Baby Sky, ambapo huwa anapika pia misosi mbalimbali. Lakini ndo hivyo, Wema Sepetu yeye amekuwa akikosolewa na waja kwamba funika nywele hizo mama na nini nini, lakini ndo hivyo kweli. Kama ni swala la usafi, chakula kinatakiwa kiwe kisafi, maana kweli bana unatengewa chakula hapo unaona unywele unaning'inia pale kwenye sahani, nadhani lazima appetite inakata hivi. Lakini anyways, ameendelea kusema kwamba haya tufanye kudownload wapishi wasio na makofia kwa kuandika Wema Sepetu kwenye Play Store na App Store, na tusahau kusubscribe ili kuwaona vizuri wapishi hao wasio na makofia. Kwa hiyo amewaambia jamani kwamba yeye ataendelea kupika na nywele zikiwa hivyo, kwa sababu hicho ni chakula ambacho anakula yeye na walio karibu naye, sio nyinyi waja. Mngekuwa mnakaribishwa hapo basi ingekuwa issue, lakini kwa sababu yeye na wageni wake ndio ambao wanakula hicho chakula, anaona kama sio tatizo, na ni kwamba nyinyi angalieni show, muenjoy, mnampenda, mfurahie anachokifanya na conversations zinazoendelea, akipiga story na hawa wageni wake, basi hawa mengine mwachieni yeye.
Kama ulivyosema kwamba kama mnapenda kufuatilia show yake ya mapishi na mnataka kujifunza kile kinachopikwa, mfocus kwenye hicho anachokipika, kwa sababu ni mtu ambaye mnampenda na mnamfuatilia na mnapenda anachokifanya na mnataka kujifunza mapishi ambayo anayapresent hapo. Kwa hiyo ni mfuatilieni mapishi anayopika, anayoandaa. Acha nini na nywele sijui zimekaa hivi, wigi limening'inia, sijui nywele zimefanya nini. Though ni maamuzi yake na nyinyi kama mashabiki hamwezi mkamwingilia.
Mimi kwa ushauri sasa, kama ingekuwa ni kumshauri, ni kwamba ukishaona kitu wengi hawakipendi ama wengi wanakishauri ukifanye, just do it, kwa sababu ile logo yake yenyewe ya Cook with Wema ina chef ambaye ana kofia za wapishi, si ndio?
Kirekebishe. Yeah. Then anatakiwa arepresent hicho kitu.
Yeah, kwa hiyo kama watu hawapendi, kwa sababu mwisho wa siku sio tu kwamba lazima wale hicho chakula au wao ndio wanakula, lakini wanakuwa na amani zaidi kuona kwamba professionalism fulani, japo amesema yeye sio professional chef, lakini taratibu za kiusafi na za kawaida zinafuatwa, kwa hiyo wanakuwa comfortable.
Rules za jikoni.
Yeah, kwa hiyo kama wengi wanasema hivyo.
Moja, ngoja nikwambie, moja ya rules za jikoni ni mojawapo ni hiyo. Unaona, mojawapo ni hiyo, lazima uvae kofia. Yaani rules za jikoni, lazima uwe na apron, lazima uwe na kofia kichwani kuepuka hizo nywele kuku.
Hizo majiko ya hoteli ama na nyumbani.
Hata nyumbani unajua watu, unajua tumejizoesha ama tuseme tumezoea vibaya, tumezoea tu kwamba sio lazima bwana, hata nyumbani kuna nini unapika tu.
Mambo ya kizungu bwana.
Sawa, sawa, lakini mimi nitasimamia pointi yangu kwamba wewe ukitengewa chakula hapo kina nywele, wali ulivyo mweupe vile, unaona nywele ndefu imejiviringa kwenye wali, kwenye sahani yako ya wali.
Msiletee uzungu wenu nyie.
Alafu kwenye mboga nako pia labda unaweza ukakutana na nywele. Hivi utakienjoy hicho chakula?
Of course lazima itanikata.
Sasa ili kuepuka hicho kitu, vaa tu kofia.
Anakuwa makini, nywele hazianguki.
Come on, you can't. Yani kuna mvuto. Mamangu mimi anasemaga kuna sumaku fulani hivi baina ya chakula na nywele zako. Ndio maana mara nyingi sana ukiwa uko karibu na nani au labda unachana nywele utasikia, hebu toka nenda kachanie huko bwana, utanani tia nywele kwenye chakula. Kwa hiyo nywele huwa zinaruka kiukweli. Yani inatokea tu unakuta chakula chako kina nywele. Jiulize kimefanyaje, kwa sababu haujafunika kichwa chako. Yani nywele zina kierere kiukweli.
Haya, lakini ndo hivyo sawa. Wema amesema yataendelea hivyo, kwa hiyo mtabidi mumzoee, au sio? Kuweza kuona show yake, pakua application yake ya Wema app, ipo App Stores pamoja na kwenye Play Store kwa wale wanaotumia simu za Android. Lakini vile vile huwa anaweka kipande kifupi sana YouTube, kama dakika 5 hivi kukuonjesha, lakini show nzima ambayo inakuwa na takriban dakika 30 inakuwemo kwenye hiyo app bwana. Inabidi ulipie kwa sababu anatumia gharama kuandaa vipindi vyake. Nishawahi kuweka makala kuhusiana na hili na nikawa na washauri watu waelewe kwamba anatumia gharama, kwa hiyo sio mbaya kumsupport. Tumalizie na story ya rapper Izzo Business pamoja na Abela ambao walikuwa na kundi liitwalo The Amazing. Hapa katikati walibahatika kupata mapacha, watoto mapacha.
Lakini ndo hivyo, mahusiano sio mazuri kwa sababu Abela amerejea Marekani na maisha yanaendelea huko, na vile vile watoto washakuwa wako pamoja na mama, lakini kuna kama tafaruku kati yao. Abela anamshutumu Izzo kwamba sio responsible. So ameongea hivi karibuni na Clouds FM na kueleza jinsi ambavyo anajisikia vibaya kumuona kwamba mzazi mwenzake Izzo Business hayuko responsible. Alichokifanya, amejirekodi kivideo akawatumia huku Tanzania akieleza hapa, na mnukuu, anasema huyu Abela huyu anasema, kitu pekee naweza kusema kwa sasa, nataka kumwombea Izzo kwa sababu kwa jinsi anavyoishi si sawa. Hajawasiliana na mimi kwa takriban miezi 6 sasa, na wala hana mahusiano na watoto, hawamjui, hawapigii simu wala havutiwi kwenye maisha yetu. Huwezi kuwa unamuuliza mtu swali moja kila siku. Kuna muda inabidi usubiri huku ukiomba na umwache ashuhudie ni kiasi gani amefanya makosa. Kiukweli uhusiano huu kati ya Izzo Business na Abela kuwalea watoto wao, naona kuna huo mushkeli, na watoto wao wanakuwa vizuri, wanalelewa na yeye Abela mama yao pamoja na babu na bibi, sio? Watoto wenyewe wanaitwa Enala pamoja na Emmanuel. Emmanuel ni ule wa kiume na Enala ni wa kike. Basi naamini ipo siku watakaa na kuzungumza kiutu uzima ili watoto wao waweze kulelewa vizuri. Nakushukuru sana kwa kuwa nami katika The Black Chair leo hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Tuwe pamoja tena katika show nyingine Jumanne ijayo. Story gani imekuvutia niambie, nitafurahi sana kusoma comment zako hapa. Asante kwa Baby Sky kwa kuniongezea nyama kidogo hapo kwenye story ya Wema Sepetu. Kwa heri.